Ya, kwa hiyo ikawa kwamba mimi na blaza yangu mkubwa, ya, niko mimi na yeye. Kwa hivyo ilikuwa mimi siwezi kutoa taarifa mpaka yeye aseme. Kwa hiyo tumezungumza, tumejadiliana na nafikiri itakuwa kesho. Nafikiri kesho kuanzia saa 4 saa 5 ya tutakuwa tuko kwenye mipango ya kwenda kuzika.
Okay.
Na
Labda sofa taratibu zingine za rambirambi, kwa sababu najua Chidi Benz ni mtu wa watu na watu wengi waliokuzunguka, lakini pia support ni kubwa sana. Labda utaratibu umeweka vipi kama familia?
Rambirambi unajua sio kitu cha kukizungumzia kwamba nahitaji rambirambi au nataka rambirambi. No, rambirambi ni peke yake, watu wanaokuja tayari ni rambirambi pia, unafahamu eh? Kwa hiyo rambirambi ni kitu ambacho sio cha kusema nitumieni kwenye namba hii au nitumieni kwenye akaunti hii. Hapana, hiyo itakuwa sio rambirambi, umeona? Kwa hiyo rambirambi mtu yoyote yule tunayejuana, tunayefahamiana, yeah, anatoa chochote, lakini hatuwezi kusema tunahitaji au tunaomba rambirambi. Lakini rambirambi ni kitu ambacho kwa ndugu ni lazima. Najua ndugu zangu walioko kona zote za dunia wanajua hiyo ni lazima, lakini pia sio kitu ambacho tunaweza kusema labda nitoe namba ya simu au nini. Ya, kwa wale ambao wana namba yangu ya simu pia watachonipa kichache pia itakuwa rambirambi. Kwa wale ambao wataweza kufika pia kwenye msiba pia ni rambirambi. Hatuna neno la rambirambi.
Pole sana Chidi, pole sana kwa kweli, inauma sana. Ndugu zako na mashabiki pia wangetamani kujua nini ambacho kimechukua uhai wa mama.
Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama. Yep.
Labda kulikuwa kuna magonjwa yoyote alikuwa anasumbuliwa?
Magonjwa, hao ni watu wazima, kwa hiyo magonjwa ni lazima, lakini ni Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama, kwa sababu unaweza ukaumwa hata miaka 10 unajua uko kitandani, lakini ukasimama na ukawa mzima na ukaendelea na shughuli zako.
Kweli. Okay. Mzima.
Kwa hivyo ukiona umeenda, ujue mwenyewe aliyekuleta kaona bwana ushakata sana mitaa, sasa rudi tena mjengoni au vipi? Ni Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama yangu. Na mimi ni experience yangu ya kwanza, kwa sababu mimi babangu yupo, mzazi yuko mzima, mama yangu alikuwa mzima mashallah, lakini ndio hivyo kachukuliwa. Kwa mara ya kwanza na mimi na experience kama vile wenzangu ambao wanatizama wananiona, wanaona na mimi pia baba nilimpoteza, na mimi pia mama nilimpoteza. Kwa hiyo na chini naye hii imemkuta hii, umeona. Kwa hiyo yeah, Mungu amemchukua. Hatuwezi kusema eti kuna ugonjwa fulani mama alikuwa nao, hapana. Mimi nachoamini Mwenyezi Mungu amchukua, kwa sababu ugonjwa unatibika. Kuna watu wameumwa sana wanapona kwa wazima. Naona tu biawa Mwenyezi Mungu kamchukua. Kamchukua tu mamangu ya.
Okay, Chidi, mara nyingi.